Mamako natamani nimzungumzie.
Ndio.
Mimi wakati natizama interview nakumbuka, if I'm not mistaken, ilikuwa ni Mkasi ya Salama, yeah? Wakati naitizama nikaona wakati unazungumzia kuhusiana na mamako, hao walikuwa na kusupport. Ilikuwaje akaamini kipaji chako?
Mamangu, sisi kwetu wote ni Christian cha kwanza, lakini pia tumeshikwa na dini kweli kweli. Yani kama mimi babangu ni mchungaji. Of course ni muuza urembo, mfanya biashara mdogo mdogo, mwenye kujitegemea, amejiajiri. Lakini ni muuza urembo pia, anafanya biashara za maduka maduka. Na babangu anafanya biashara nyingi, lakini babangu ni mtumishi wa kanisa. Nikisema hivyo maana yake namaanisha ni katekista wa kanisa. Mama yangu alikuwa ni assistant wa kanisa. Wana kiongozi wa kwaya. Kwa familia yetu sisi wote kwa ujumla ni watu wa dini mno. Kwa hiyo mama yangu ni one of the people ambao walikuwa wananisikiliza na kufuata vile moyo wangu nataka na kuheshimu sana maamuzi yangu.
Oh, yeah.
Baba yangu pia, lakini familia yangu upande uliobakia walikuwa accept hivyo vitu, walikuwa wanasema ni uhuni sana. Uhuni, mambo ya kishetani, lakini mama yangu alikuwa anaweza kusikia. Na mama yangu alikuwa ni sister wa kanisa, lakini mfanya biashara mdogo mdogo kama ulivyosikia, alikuwa muuza nyanya, genge, matunda matunda, vyakula, vitenge, mtu wa biashara biashara ambaye nyingi nyingi, sio yule mama mtaani.
Nyingi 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 za kuingiza pesa.
Aliweki mara leo kapika supu, mara kapika wali, yani vitu vingi sana.
Yeah.
Na hiyo yote kwenye hali ya kutafuta na kukidhi mahitaji ya familia na sisi tuendelee kukua. Lakini nilipokuja by the time kumwambia mama nataka muziki, alikuwa kwanza kunisupport kwa sababu mama alikuwa ananibebaga kwenda naye kwenye kwaya za kanisa. Kwa alikuwa ananisikia nikiwa na perform, nikiwa naimba kanisani.
Uko unaimba kanisani.
Kwa alikuwa anapenda sana. So hata siku nilimwambia nataka kuimba naenda TTT, mama aliniambia alala babako asijue.
Baba alikuwa mkali kinoma.
La, babako asijue. Nikamwambia okay. Nilipokwenda hata hivyo nilienda TTT nilikutana na misukosuko hapa na pale. Sasa mimi nilienda TTT for the first time nilipata mchujo. Mimi niliingia audition ya kwanza nilichujwa, nilikataliwa.
Wow, okay.
Na sio kama nilikataliwa kwa ubaya, yani nilikataliwa kwa sababu ni kiukweli sikuwa nastahili, niko chini ya kiwango, bado mdogo.
Did you sounded like Buibui?
Hata bado sijaanza kusound kama buibui, yani hata hiyo kusound kama buibui niko sina. Kwa hiyo nilikuwa niko low, yani ile under peak ambaye ibebeki.
Oh yeah.
Mdogo sana, picha yangu ya kitoto, umri nilikuwa na kama naenda miaka 15 ndo naenda.
Umri? Hey, it was very young.
Junk sana nilikuwa. Kwa hiyo nilikuwa mdogo, afu nilienda na uniform za shule. Kwa hiyo nilivyoimba tu nyimbo ya kwanza pale, wakaambia, toka toka toka.
Yeah, tukukubali. Nani alikuwa mjudge pale kama?
Judge nakumbuka vizuri kwa Mwasiti.
Aha!
Kulikuwa kuna Mwasiti, kulikuwa kuna Maunda, kulikuwa kuna Sabrina, kuna mtu alikuwa anaitwa Sharks, kulikuwa kuna kina Buibui, kulikuwa kina Maunda Zolo, kina Dick, wale madancers wako wengi, lakini one of the yeah, Mwasiti tayari, Mwasiti ni mkubwa sana hapo.
Oh yeah. By the time wao walikuwa tayari ni wakubwa wanajulikana.
Mwasiti na ile leo nalivua pendo, alafu na ile niambie ulichotaka na ndiye rafiki wala zuri.
Nice. Yeah.
So Mwasiti ni one of the big chief hapo kipindi cha ndio sister sasa wa darasa. Na she's okay, alikuwa yuko sawa, alikuwa perfect kabisa kuniambia sikuwa nastahili.
Yeah.
And of course nilikuwa bado akamwambia hapana, hapana, toka, toka, toka.
No,
Toka, toka. Hapana huyu, lakini namuelewa na alikuwa okay kabisa kwa maamuzi yale, kwa sababu hata mimi mbeleni nilikuja kufukuzaga watu kama hivyo.
Oh yeah.
Kwa sababu sio kufukuza, kuwaambia watu kwamba wako chini.
Nenda ka grow, yeah.
Yakiwa akaenda kakue. Of course kina Mwasiti na kundi lilokuwepo akaniambia bana baba, you too young, bado mdogo, afu shule unasoma, afu sauti yako bado ina picha kitoto, nenda kajifunza kwa muda huu bado. Nenda kakaa hata miaka miwili, waliniambia hivyo. Na of course, nadhani ni muda mzuri ambao ulikuwa unastahili.
Yeah.
Mzuri.
Okay.
Kumradhi kidogo.
Don't worry about
Hizi simu zetu za biashara nazo. Jamani, sio kwamba mmesikia milioni kiatoshi hapa mkafikiri kwamba mkaona kwamba mkubwa vipi?
Ubaya hiyo ndo kiatu chako pia iko betri low.
Hapana. Ni ya biashara. Shida iliyoje. Umeelewa bwana? Kwa hiyo nikapata break. Baada ya kupata break, Mwasiti akaniambia bwana, wewe rudi nyumbani.
Oh yeah.
Wewe hufai yani kikweli. Yani bado mdogo, nenda kajichue. Sasa kipindi naondoka, natoka dirishani, Ruge akaniona.